Mtaa wa Ruaka ulioko viungani mwa jiji la Nairobi umesalia mahame kutwa nzima hii leo baada ya biashara zote kufungwa ili kutoa nafasi ya kunyunyiza dawa za kuua virusi vya Corona. Hatua hiyo imechukuliwa siku moja baada ya visa 4 vya maambukizi ya Corona kuripotiwa katika mtaa huo.
Maafisa wa afya katika kaunti ya Kiambu waliraukia shughuli ya kupulizia dawa za kuua virusi vya Corona katika jumba ambalo raia wanne wa kigeni waliopatikana na virusi vya Corona walikuwa wanaishi mtaani Ruaka. Wapangaji wote kwenye jumba la Jalde Heights waliamrishwa kukaa ndani ya vyumba vyao kwa saa kadhaa wakati shughuli hiyo inaendeshwa.
We want to put it clear that we have not locked Ruaka down. What we are doing, we are closing down businesses for fumigation. And already we have started. We have started with this building. This is Jalde Heights because it's a building of interest.
Jumba hilo limewekwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya, kwani watu wanne ikiwemo wasimamizi wawili wa jumba la Jalde pamoja na raia wengine wawili kutoka taifa la Bangladesh ambao wanashukiwa kuwa na uhusiano wa karibu na waliopatikana na virusi vya Corona wanaishi hapo. Wanne hao tayari wamepelekwa kwenye vituo vya karantini.
Nilikuta watu wamefunga na mimi sikufungua.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imefunga soko kuu mjini Ruaka kwa muda usiojulikana kama tahadhari ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, biashara nyingine zilifungwa tu kwa muda wa unyunyiziaji dawa.
Huwezi kukufa kwa siku 2 au siku 3, uvumilie mpaka hii mambo ikuwe sawa. Ikikuwa sawa, then you can go ahead with your business. Kwa hivyo tunaona hata serikali inajaribu sana, na serikali sio ya mtu mmoja, ni ya watu yote, ni lazima ilinde watu yake.
Wizara ya Afya imetoa tahadhari ya maambukizi ya juu kwenye mitaa inayozingira jiji la Nairobi katika kaunti za Kiambu, Kajiado, Machakos na Murang'a. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.